Na kwa Jay ahame tu kabisa mahali hata kwenye mtu unapanda na 50 ndio ufike pale, na ahame mbali na kwao. Sasa kwenye yule mzee ampati na huyo mama ampati. Si vizuri kuchukua mtoto wa mtu alafu baadaye unataka kumuua. Angemwacha akatesekea barabarani, ama angemwacha akaokotwa na mwingine, ama angemwacha aendelee na kuwa chokora, lakini si eti kumtoa kwenye unamtoa tena baadaye unakuja kumgeuka kwa sababu ya makosa yako. Si poa. Imagine kama mtu unajua hauna roho ya kusaidia mtu mpaka mwisho, iwe kwa uzuri ama kwa ubaya, achana na yeye, wachana tu na yeye. Alafu ni yatima. Ai, kuna mama mmoja ameongea pale, ni kama hakujua, lakini kaanza kusema eti ni vizuri uende, hii pesa tunakuchangia, ni vizuri uende kwa wazazi wako ukaombe msamaha wakubariki pia. Unajua John akasema yeye akawa anaitikia, ni kama alishindwa kumwambia sina wazazi, alafu akawa anaitikia mpaka akapanguza machozi. Ah, nimeumia, nimesikia vibaya. Alafu hapo ndio Jay sasa akaona ameumia, ameshindwa kuongea, akasema wazazi wa gani? Akamuuliza wazazi wa gani au unamaanisha? Ndio sasa akamwambia hao wazazi, babake mzazi na mamake mzazi. Ndio Jay akasema John hana wazazi, John ni yatima. Huyo mama hata ni kama alishindwa na kuendelea, akasema ni sawa basi, ni sawa basi. Ndio John kwanza akapeana simu, hata alishindwa na kuendelea, akapeana simu. Ai, nikaona akijipanguza machozi, wa yule mtoto anaumia. Si vizuri hata kukumbusha mtu wewe ni yatima, kwani si anajua yeye ni yatima? Ah,